Salama, ona hata watu wako wanakunywa haya. Yeye anakuja na mambo ya kishampeku, yaani ushampeku, mipasho. Wanawake mnajua zamani tulikuwa tunavaa kanga zimeandikwa mtaa wa jirani utanikoma. Maneno hayo uwezi, wananchi niwaambie Waibosa, uwezi ukawa msomi ukatoa majibu mepesi juu ya maisha ya watu, kwa sababu unapoongea maji unaongea uhai, afya, magonjwa. Magonjwa mengi ya binadamu yanatokana na maji. Sasa mimi nikamwambia wewe Rweikiza yaseme, nikamnyamazia yeye, hakujua kwamba mimi nilienda nikarekodi na clip. Nilipofika pale nilirekodi video. Sasa nataka nitoe video, akija hapa na yeye acheze ya kwake ya kuhusu maji haya. Nisaidie
Mama, maji nayokula ndo haya ya binadamu. Angalia binadamu, haya maji ni ya binadamu au ni ya ng'ombe?
tena kule kule. Niambia jamani wenzangu, miaka 10 mlionipa akaeraka kabura munyongere onye nzube ngakole. Hayo si ndio majibu ya siasa? Huwezi kujibu kwamba fulani anaenda na maji ya yoena mazi gaba faka kama nyama. Nachotaka kuwaonyesha ni namna ya viongozi viti maalum. Nimenunua majezi mengi kwa ajili ya watu mbalimbali na mipira na nini, vitu vya kawaida, lakini nitakuwa na nyinyi bega kwa bega, bega kwa bega kuhusu michezo. Lakini mwaka jana katika bunge tumetunga sheria ambayo inasema kila halmashauri itenge 10% ya mapato yake kwa ajili ya kukopesha wanawake, vijana na walemavu, watu wenye ulemavu. Kwa hiyo ninajua ndio maana unakuta sisi upinzani tunaweka challenge, kwa sababu tunasoma haya mambo, lazima usome kwa vyovyote vile, na wewe ujitahidi kujua mambo yale ambayo yameletwa na serikali ili uweze kuona namna utakavyoweza kuweka changamoto katika mambo hayo. Nimesema kwa wafanyakazi kuhusu mikopo yao wale tunakwenda kutetea kabisa, kwa sababu sera ya chama chetu inasema wale wanaolipa mikopo ya juu wapo, au watoto watamaliza kwenda vyuo vikuu wanakopa, lakini serikali inatoza hela nyingi wakati wa kulipa. Chadema tumesema tutairudisha kwenye 3%. Yako mambo mengi, mambo ya zaidi niliyokwenda nayo ni hayo: kilimo, barabara, maji, afya, elimu na uvuvi. Mambo yote hayo nikiyaunganisha ndio natengeneza uchumi wa binadamu. Mimi kwa mawazo yangu, lakini kwa vile mimi sio malaika, mtaniongezea mawazo, au sio? Wanakuongezea mawazo kwa sababu mimi nimekuja na mawazo yangu na nyinyi mna uwezo wa kuniongezea mawazo. Ngotatu kamera na bana banga mwenye nyingine roli. Hayo sio maswali, hatujengi watoto tunawaacha huku tunawasaidia sisi, au sio? Sasa unaniuliza mimi mwanamke na wajukuu. Kwa hiyo nienda na kenta. Nije nayo nimwaga hapa hivyo sasa, jamani hawa ni watoto ni wa a. Tunachotafuta ni kuongoza watu. Kwa hiyo mtu unafanyaje? Kwa hiyo basi nisiishi, ninaishi. Kwa hiyo mambo mengine jamani, tunadhalilishwa. Naomba mniunge mkono, naomba kura zenu tarehe 28, mabibi, mabwana, hata sisi ngoja niwaambie kitu. No manyagi yakomere kubaira hiki koko ni mwaukilia. Mtu ana hela yake anakuja kuwapiga kwenye kura za maoni, mumuiseo. Ninajua kwamba uko mkaza ayekalize, nimeendesha kampeni nzito sana, sio mchezo. Tangu leo ni kata ya 29, ili jimbo lina kata 29, nimemalizia ya kata. Kwa hiyo nimefanya kazi kubwa sana na bado naendelea kufanya. Naomba mpige kura. Kura tutaziwekea mawakala, lakini tunaomba na wananchi walinde kura zao, kwa sababu uchaguzi ni mali ya watu. Tunahitaji mtu ni sawa. Mimi nitaweka mawakala. Katu asingage mitihani bagenda beozo mkiama kyo msingi. Mbwenu ne society bakajikoma ndamanye iralikakia. Chama cha Mapinduzi watatueleza kwamba waliweka wapi amaeraga ya Karagomi Society na mifumo yake yote. Kwa hiyo mimi sina mengi, naomba ndio ya sahau yalete kama maswali hapa ili tuweze kujadiliana. Muda wetu unatosha, bado tuna dakika kama 10, tunaweza kusema maswali yetu tukaya. Naomba kura zenu, naomba kura ya Lissu, naomba kura ya Lissu, mgombea wetu wa urais.
Tunamuita mpango wa Mungu huyo, umeona? Lakini naomba kura ya Bwana Gosbert.
Ya uchumi, lakini alitoka kazini akiwa na miaka 41. Sasa amestaafu, amefukuzwa, sielewi.
Haya, unajua mimi nimewahi kuwa diwani. Kazi ya udiwani ni kazi ambayo inataka mtu anayejali watu wake, ngoja niwaambie hilo tu. Lakini pili, uwe mfuatiliaji. Tatu, uweze kushawishi wananchi. Wanataka kushawishiwa hawa. Wenzenu anazaliwa hapa lakini anakaa kwenye kata, anafanya shughuli za kawaida za kuendeleza maisha yake. Mimi na uhakika anaweza kuwa diwani mzuri. Naomba nimwombee kura jamani. Wangapi wanaibosa mtamchagua mtoto wenu? Nyosha mikono. Kisha lakini kama sio vizuri jamani. Mtu anazaliwa hapa alafu unafanyaje sasa jamani? Muda utuma mtoza ushuru. Mchague na mimi naomba kura, naomba na Antipas Lissu mchague. Hapa ninasema wakati nasubiri.
Ni kijana mwenzangu nimekuwa naye hapa, tunaitana Meja. Bwana Meja, swali lako ni zuri, nashukuru sana. Mama kitongoji wa Luomi amemshtaki Bwana Tofilo, wakampeleka polisi. Nikapata taarifa, kesho yake nikaenda.